Za ufalme wa mbinguni. Wakati Yesu anaondoka, aliwaachia wanafunzi wake kwamba wasitoke pale Yerusalemu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi walipobaki pale, ilikuja nguvu ya Roho Mtakatifu, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wale wanafunzi walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo walipokwenda kuhubiri Injili. Lakini wakati wanaendelea kuhubiri, liko angalizo ambazo Yesu aliweka ya kwamba ili iweze kutimia ni lazima kanisa litateswa, ni lazima kanisa litatawanywa, ni lazima watateswa ili waweze kutawanyika. Ndio maana wanafunzi walikuwa pamoja, lakini waliingia kwenye mateso, waliingia kwenye adha. Kanisa lilipoanza likaanza kutawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likatawanyika, kina Petro wakaenda huku, kina Yakobo wakaenda huku, kina Filipo wakaelekea huku. Kanisa likaendelea kusambaa, halikubaki tena pale ambapo Suleimani aliweka kanisa ili Mungu aabudiwe pale. Na ndio maana Yesu akasema halitosalia jiwe juu ya jiwe. Hapo ndipo mwanzo wa kanisa. Kanisa lilianzia pale walipokuwa gorofani, Roho Mtakatifu akashuka. Hapo ndipo kanisa lilipoanzia. Lakini walipoendelea kuteswa wale wanafunzi wa Yesu, ndipo injili ilipoendelea kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania tumepokea injili karne ya 20. Misionari mmoja wa kujitegemea akiitwa Paudia, akitokea pale Marekani, alifika Tanzania karne ya 20, akafika pale Mbeya, sehemu moja inaitwa Ikare. Pale ndipo injili ilipoanzia, pale ndipo wokovu ulipoanzia. Hautojua unaishi nyakati gani usipoelewa kanisa limetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uamsho ulitokea pale Marekani, mtaa wa Azusa, California. Missionari akaja akatua pale Mbeya. Ndipo mambo yalipoanzia. Ulokole ndipo ulipoanzia. Ukristo ndipo ulipoanzia. Kanisa limetoka huko. Kwa hiyo unapoona tunahubiri Injili, tunaelewa kanisa lilikotoka. Kwa hiyo ukiona haujui kanisa limetoka wapi, manake huwezi kuelewa unakaribia kufika au bado. Huwezi kupanda basi ambalo hujui linaelekea wapi, haujui litafika saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa limetoka hapo. Mathayo 24 mstari no, Luka 21 mstari wa 29 mpaka 39.